DJ, asante, asante sana DJ. Karibuni wageni wetu, mwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Heche, katibu mkuu na manaibu Mheshimiwa Golugwa na wakili msomi Ibrahim kuwa eneo hili. Tulikuwa kwenye session ya kufanya mahojiano na wenzetu waliopo hapa kuona umuhimu gani, ni uzito gani wa watu kuchangia kwenye chama cha siasa. Tupo live kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube, lakini itakapofika saa 3 kamili tutaungana na ITV, tutakuwa mbashara kabisa. Tuna dakika kama 10 sasa kuingia saa 3 kamili. Nilikuwa ninamuomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Heche aweze kujiongea hapa, na nimkaribishe pia Mheshimiwa Boniface Jacob, mwenyekiti wa kanda hii ya Pwani, aweze kufika mahali hapa. Yes, Boniface Jacob Boni Yai, karibu sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, pole na shughuli za chama.
Asante.
Tumefurahi kukuona hapa leo.
Mimi pia nimefurahi sana.
Sisi tupo hapa hata hatujui kunataka kutokea nini hapa, ila kuna mapicha, kuna matone tone kama unavyoona. Sisi tupo, tuna imani mmefika, mnaweza kutuambia baadaye kuna jambo gani kubwa la leo. Swali langu kwako, kwa nini kuna umuhimu wa raia, wananchi kuchangia harakati kwenye vyama?
Kuna sababu nyingi sana. Kwanza lazima tujue kwamba vyama vya siasa ndio vieko ya kuendesha nchi, na kuendesha nchi maana yake ni kumiliki resources, kumiliki rasilimali ambazo zinatumika kwa ajili ya watu. Vyama vya siasa ndio vina sera za kuleta maji, kuleta umeme, kuleta barabara. Kwa lazima wananchi wawe sehemu ya kuviown. Tukiruhusu hivi vyama vya siasa vichangiwe na watu wachache, maana yake vitakuwa kwenye mikono ya watu wachache. Lakini wananchi wakiwa wanachangia, maana yake wao ndio wamiliki wa hicho chama. Na ni juzi niliulizwa swali na watu wa ITV, wakasema bana, watu wanasema nyie mko hoi kiuchumi ndio maana mnachangisha. Nikamwambia ndio, kwa sababu hata serikali inakusanya kodi kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi lazima wawe sehemu ya kuendesha chama chao ili kiwasikilize wao. Actually ni kuwapa ownership na kuwapa nguvu ili wasikilize wao. Kwa hiyo lazima wananchi waelewe kwamba wao ni sehemu muhimu sana ya kumiliki chama, kwa sababu vyama vingine vimetumia mifumo ya hovyo. Kwa mfano sisi tajiri, watu wanaenda kwenye nchi za watu huko, wanatafuta watu wachache, wanawaambia tupeni hela, sisi tutawapa migodi, tupeni hela tutawapa makaa ya mawe, tupeni hela. Ndio maana rasilimali za nchi hii hazitumiki kwa ajili ya wananchi. Lakini sisi tunahitaji shilingi 1000 ya mwananchi aendeshe chama chake na kiwe responsible kwake, kiwajibike kwake, kwamba madini yetu tutayalinda, kwa sababu amleti chochote kwetu, wananchi wetu ndio wanawajibika kwetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kwa wananchi kuhakikisha wao ndio wanakiendesha hiki chama na kisiendeshwe na watu wachache. Tungekuwa tunakwenda kwa wananchi, kiongozi unakwenda kuomba fedha za kutumia nyumbani kwako, hiyo ni ajenda nyingine. Lakini fedha kwa ajili ya kuendesha chama, kupata magari, kupata PA, vyombo vya mziki, kufanya mikutano ili kumobilize wananchi zaidi, kutengeneza vifaa vya uenezi, bendera, kadi, hizo wananchi ni lazima wahusike katika kuchanga ili tuweze kuendesha chama.
Okay, niliwahi kupita mahala fulani kwenye mjadala, wakawa wanasema hawa Chadema si wanapata ruzuku, kwa nini wanadhani wananchi wanapaswa kuwachangia? Ruzuku ilishawahi kutosha kwenye matumizi ya chama?
Sasa hivi sisi tumesema kwanza tutakuwa Very transparent, tutakuwa wawazi mno kwenye matumizi ya fedha za chama. Sasa kwa mfano saizi tuna ruzuku ya shilingi milioni 100. Milioni 100 ndio tunaendeshea hiki chama na ukubwa wake na nchi nzima hii. Hiyo milioni 100 nafikiri kwa watu wengine ni mishahara labda ya watu watatu wanne imeisha, au watu watano tu. Sisi ndio tunaendeshea chama kizima hiki. Na watu wanaongea sana, lakini wewe fikiria, tulipe umeme makao makuu, magari yatengenezwe, service ifanyike, wafanyakazi wa makao makuu walipwe. Ni kwamba tu watu wetu wana spirit ya kujitolea mno ambayo ndiyo inayosababisha hata ile shilingi milioni 100 ambayo ni kidogo sana bado inaweza kufanya kazi kwa sababu watu wetu wana spirit ya kujitolea. Lakini kama tunataka kushughulika na CCM, kwa sababu CCM ni mzigo kwa nchi hii, ni mzigo kwa wananchi. Kwa miaka 63 wameshashindwa kufanya kazi yoyote. Sasa wale wananchi wanaopenda mabadiliko, wanaotamani mabadiliko, sio tu wana Chadema, wapo hata wana CCM wanatamani mabadiliko kupitia Chadema, kwa sababu sisi tunapokea simu, jamani, tuko na nyie. Sasa wawe na sisi kivitendo, shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000, 10 ya kwako itafanya mabadiliko makubwa sana kwenye nchi yetu.
Asante kwa sasa. Nigeukie kwa Mheshimiwa Boniface Jacob, mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Boniface Jacob, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko shwari.
Kanda ya Pwani ndio Dar es Salaam iko hapo na ndio kitovu cha uchumi wa nchi, na angalau pato la watu wa Dar es Salaam wa kanda ya Pwani kidogo lipo juu kulikoni kanda nyingine.
Sahihi.
Unauona mwamko wa watu inapokuja kitu kuchangia chama cha siasa kwenye harakati?
Ya, nakubaliana na hilo kwamba Dar es Salaam ndo kitovu cha uchumi cha nchi yetu yote, lakini vile vile wakazi wa Dar es Salaam huwezi kuwatoa nje kwenye jambo kama kubwa kama hili la uchangiaji. Na sio leo, tangu kuasisi kwa mageuzi miaka ya 90 shughuli nyingi hufanyika Dar es Salaam, na wakazi wa Dar es Salaam wamekuwa wakijitolea kumbi, mali, fedha na muda. Kwa hiyo ninaamini hata jambo hili na kwa kuwa ndo tunalipeleka kwenda kulipeleka wazo kwa wananchi wa Dar es Salaam, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani ninaweza nikajitamba kwamba najua Dar es Salaam ndio itaongoza kwenye uchangiaji kama itakuwa mnaona michango kwa kila mkoa na kwa kila kanda. Watu wa kanda ya Pwani hawezi kuniangusha kwenye hilo.
Na wewe ni mmoja wa watu wenye wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Unadhani unapima uungwaji mkono wa wale followers wako utakuwa kwa kiwango gani, kwa namna unavyoangalia ile saikolojia ya watu ambao wanakuunga mkono kwenye mitandao?
Ya watu wa namna hiyo kwangu naweza nikasema ni watoaji. Kabla ya jambo hili tu tumekuwa na mambo mengi ya kijamii. Pale watu wanapokuwa na kesi, watu wanapokuwa ni wagonjwa, tumechanga matukio mbalimbali, lakini vile vile hata matukio tu ya hizi harambee za kumsaidia mwananchi mmoja mmoja. Watu wangu mimi ambao nisema ni wafuasi, kwa maana ukiondoa tu wale wana Chadema wamekuwa ni wachangiaji wakubwa sana. Huu ni kwao ni kama mtihani. Kama alivyosema hapa makamu mwenyekiti kwamba isitoshe tu kutuambia tuko pamoja. Huu ni mtihani kwao kwa sababu tunaenda kuwapima kwa vitendo. Ile tupo pamoja inaonekana kweli au inakuwa ni kwa maneno tu. Sisi wachache tumejitolea ambao tuko tayari kufa kwa ajili yao, kuumizwa kwa ajili yao na kufungwa kwa ajili yao. Wao wengine wanaogopa kazi zao watafukuzwa na mambo mengine, hatuwezi kufanana. Lakini kwenye jambo hili wananchi na wanachama wengine ambao hawezi kwenda front, wajibu wao ni kutuma shilingi tu hata wakiwa chumbani waonekane, ni kusupport hao mabadiliko na harakati ziendelee. Kwa hiyo ni kipimo kwao. Tukishindwa sisi watakuwa wametupelekea ujumbe kwamba hatuko nao pamoja kama wanavyotuambia. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa kuwa mambo mengine tulikuwa nao pamoja na tukafanikiwa, hata kwenye jambo hili tutaenda kushirikiana na kufanikiwa kwa pamoja sisi na wao, na kipimo hiki ninaamini kabisa watakishinda.
Asante. Dorcas, kama una swali kwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Mwenyekiti wa Kanda ya Pwani, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Watu wengi wamekuwa wakimchangia Mheshimiwa John Heche kama John Heche akiwa kwenye kampeni zake za uchaguzi, lakini ukiwaambia changieni chama kama chama, wanaona okay, hizi pesa zinaenda tu kule Chadema, yani ile kapu la jumla jumla. Je, unawaambia nini sasa kwamba ndio walikuwa na mazoea kumchangia mtu as a person, sasa wakachangie, yani zile pesa za John Heche ziende kwenye chama? Je, unawaambiaje katika hizi namna mbili? Karibu.
Asante. Nafikiri watu wengi walionichangia mimi labda kwenye harakati zangu za tangu actually mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi. Sikuwa na chochote, nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, na actually mimi nimekuwa mbunge pia, sikuwa hata na gari wakati ule, nilichangiwa hadi gari nikawa mbunge. Kwa hawa watu walikuwa wananichangia kwa sababu nyuma yangu kulikuwa na nembo ya Chadema. Hiyo ndio brand ambayo imekuwa ikisababisha wananichangia. Ndio maana hawajachangia mtu mwingine yoyote, wamenichangia kwa sababu nyuma yangu kulikuwa na nembo ya Chadema. Sasa leo tunapoenda kuvumbua mfumo rasmi ambao watu wetu watautumia bila usumbufu, nafikiri jambo kubwa na watu watakuwa na mimi wangu wote ninawasihi kwamba waelekeze michango yao kwenye chama, na nataka nisisitize kwao kwamba mimi nikiwa kama makamu mwenyekiti wa chama chetu tutakuwa wawazi kwenye kila senti ya mtu itakayotoka, kwa sababu mtu anapochangia chama, anapokuchangia wewe, anataka aone fedha yake imefanya lile mlilokubaliana. Sisi wajibu wetu ni kuwapa wazi na ni kutumia hizo fedha kushughulika na CCM ili itoke madarakani. Hilo tu ndio wajibu tulionao. Sisi tumejitolea, tutakuwa barabarani, watatuona. Tunataka tuwe na vifaa vya kutufikisha kule wananchi walipo, kutufikisha kila kijiji. Watu wanataka tuende vijijini, hatutaenda kwa miguu. Nchi hii ni kubwa, ina kilomita za mraba 945,000. It's a huge country. Kwa tunahitaji mafuta ya kufika huko, tunahitaji magari yafanyiwe service, tunahitaji kulipa madereva, tunahitaji PA system, vyombo vya kuzungumzia ili tuweze kuwafikia wananchi. Tunahitaji bendera. Hayo mambo yatafanyika kama wananchi watakuwa sehemu ya haya mabadiliko wanayoyapenda, na wananchi wetu wanapenda mabadiliko.
Asante sana. Na kwako Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa kanda ya Pwani, kanda tajiri, kanda ya watu wababe kabisa. Wewe umekuwa mbunifu sana kwenye mitandao ya kijamii, na hata ulipokuwa jela wale watu wauza mayai, watu wa mipira, watu wa matangazo, wote walijipambanua kwa namna ya tofauti sana kukusemea. Je, katika hili swala sasa la kwenda kuchangisha, ni ubunifu upi utakwenda kuutumia kwa yale makundi yako tofauti tofauti yaweze kuchangia chama na tuweze kuona yale matokeo? Yaani je, kweli Boni Yai na afya zake zote na ubunifu wake wote, watu wake wako namna gani? Karibu.
Na kama nilivyosema, hilo mimi kwangu sina shaka nalo, na najua baada ya programu ya leo ambao bado wananchi wengi watamani kujua ni namna gani ambao Chadema inaleta programu hiyo, ikishazinduliwa tu na viongozi watakashaitangaza, ninaamini nitapokea mawasiliano mengi sana kutoka kwa wananchi wa kanda ya Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Moja, najua patakuwa na kundi ambalo litataka kujua namna gani ya kufanikisha michango yao, lakini pili, patakuwa na vikundi vile vile vya namna gani ambavyo nao wawasilishe michango yao. Lakini tatu, kama unavyosema hivyo, patakuwa na wengine wenye mawazo ambao ni namna gani ambao sisi Chadema tunaweza tukatumia mawazo yao tukapata michango ya watu wengine ambao labda hatuwezi kuwafikia. Madam na mimi nipo kwenye hii kamati ya fedha na mwenyekiti wetu Lema, na kwa niaba ya kamati kuu, watu wa namna hiyo wasisite pale wanapokuwa na mawazo mazuri. Mimi nitakuwa nikiunganisha kati yangu mimi na wale wanaendesha programu hii. Kwa hiyo watu wa kanda ya Pwani na Dar es Salaam wasijisikie wanyonge, wajisikie wako proud na michango yao kama mtu atahitaji tangazwe, basi mchango wake utatangazwa hadharani kama alivyosema makamu, tutakuwa ni wawazi zaidi. Lakini vile vile kama patakuwa na watu kwa makundi wana jambo la kusaidia uhamasishaji huu, kwa mfano makamu anasema hapa wanahitaji mafuta, kuna mtu anaweza asema asiwe na fedha, lakini akasema mimi natoa lita 1000 za diesel, basi mimi mwenyekiti wa kanda ya Pwani nitakuwa niko tayari kwenda kufuata hayo mafuta na kuja kukabidhi timu. Kwa hiyo pale kuna tunasema shilingi 100 tone tone, lakini wale ambao wenye maji kwenye bakuli na ndoo iliyojaa wasione aibu kutuwasilishia, tunahitaji. Kwa hiyo mimi kwa namna yoyote vile kanda yangu najua itatoka kimasomaso kama nilivyosema, na Matata yupo hapa ananiangalia. Kama kutakuwa na mwenyekiti wa kanda Ataizidi Dar es Salaam. Atakuja hapa siku ya mwisho. Nafikiri tunapohitimisha zoezi tuje tuambiane kila kanda pata kiasi gani. Mimi nitahamasisha, lakini vile vile kuna watu wengine hata wakaa kimya ndani ya kanda Pwani, ninawafahamu ni wachangiaji wazuri, tutawatafuta wachange ili angalau zoezi hili lisiwapite kama alivyosema wachangiaji waliotangulia. Pamoja na kwamba ni michango, lakini ni baraka, ni vile vile ni sadaka. Watu wanaojitoa usiku, kuna watu wataacha familia, wataenda porini, watalala nje ya nyumba zao, kuna watu wataenda kuumwa na mbu, kuna watu watahatarisha maisha kwa kutembea barabarani. Sasa mtu huyo aliyejitoa ni wa kuungwa mkono na kusaidiwa. Kwa namna yoyote vile, kila mtu ambaye anaona watu wao wanaenda kufanya kazi ambayo inamgusa yeye, familia yake, ukoo wake, ndugu zake, kwenda kuwasemea Watanzania wengine, ana wajibu rohoni tu kujisuta nafsi yake na kusema sina 1000 nitoe shilingi 100. Na yule ambaye anasema kabisa mimi sio tu wa shilingi 100 wa shilingi 1000, mimi nina uwezo kutoa milioni 1, naye asiache kutoa kiasi cha namna hiyo. Lakini yule ambaye atatakiwa naye atambulike mchango wake, utaratibu nadhani utaandaliwa vizuri tu, mchango wake utatambulika. Kama nilivyosema, tunasikia kwa hamu. Najua watu wangu wa Dar es Salaam wanasubiri kwa hamu zaidi kujua ni program ya namna gani Chadema wanawaletea, wawe tayari, na mimi naamini jambo limeiva na litakuwa zuri kuliko vile wanavyotarajia. Asante sana.
Asante, asante Mheshimiwa Boniface. Kwa wale wanaotuangalia na sasa tumeshajiunga na kituo cha runinga cha ITV. Tupo live pamoja na mitandao ya kijamii kule YouTube, lakini wapo watu Clubhouse wanatufuatilia na wapo watu kwenye X Space wanatufuatilia, na uliopo hapa na huko nje unakotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii na mainstream, yani ITV, unaweza kuchangia Chadema kupitia namba ya kampuni ya Vodacom 0744 446969. Vodacom namba 0744 446969. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, neno la mwisho kabisa kabla hamjaenda kuketi, na baadaye Mheshimiwa Jacob neno la mwisho kabisa kwa ufupi kabla hamjaenda kuketi, ili sasa ufunguzi wetu uchukue nafasi. Karibu Mheshimiwa Heche.
Nafikiri mimi nimesema mengi, na neno la mwisho kwangu kwa wakati huu ni kuwasihi Watanzania wajue kwamba mabadiliko tunayoyapigania lazima wao wahusike kuyaleta. Wao hiki ni chama chao, wanawajibika kukichangia ili kiweze kufanya shughuli zake. Chama hiki kitakuwa taasisi imara pale ambapo haimtegemei mtu mmoja tu, inawategemea Watanzania wote, na hii ni fursa kwao, na hii imefanyika dunia nzima. Mwalimu Nyerere wakati anatafuta uhuru, watu ndio walihusika kumchangia mafuta, kumpa sehemu ya kulala, kumpa everything ili aweze kutafuta uhuru. Tunaotafuta uhuru wa pili wa nchi yetu, wananchi wanahusika kuhakikisha tunafikia malengo ya kutransform nchi kwenda ambapo itakuwa nchi ya watu wote, sio nchi ya kikundi cha watu wachache.
Tunakushukuru sana Makamu Mwenyekiti. Boni hivi ya kuongea na watu imetamatika. Tunakwenda sasa session ya pili ambayo ndio iliyotuleta hapa. Mimi mpaka sasa sijui kwa nini tupo hapa, lakini pengine nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Bara, kaka yangu mpendwa kabisa, Amani Golugwa.
Tunapoenda kuanza ratiba yetu, naomba tuweze kusimama na